Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Leo kuna story ambayo nataka nikusogezea za kumuhusisha msanii Harmonize baada ya kuonyesha muonekano wake mpya ambao ameweza kuonyesha kwa mashabiki zake baada ya kufuta tattoo ya Diamond Platnumz. Tunafahamu Harmonize baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi alikuwa amechora tattoo ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa amemchora katika mkono wake wa kushoto, na swala hilo liliweza kuwashangaza watu wengi kutokana na kwamba wengi waliweza kujiuliza kwa nini aliweza kuchora tattoo hili, lakini Harmonize aliweza kutoa majibu na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye aliweza kumsaidia katika sanaa yake ya muziki wa Bongo Flava mpaka leo hii amekuwa akifanya vizuri na watu wameweza kumfahamu. Na swala kubwa ambalo limeweza kuzua gumzo siku hii ya leo ni kuhusiana na msanii Harmonize baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ameweza kuondoa tattoo ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa ameichora katika mkono wake wa kushoto ambayo ilikuwa inaonyesha sura yake Diamond Platnumz, lakini leo hii ameweza kuifuta tattoo hiyo na kusema kwamba kwa sasa hivi yuko huru na hahitaji tena kuchora tattoo ya mtu yoyote isipokuwa mpenzi wake Brian ambaye kwa sasa ataweza kulisi nafasi hiyo ambayo alikuwa amechorwa Diamond Platnumz. Hilo ndio swala kubwa ambalo nataka nikusogezee siku hii ya leo kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kufutwa katika mkono wa Harmonize, ambapo tunafahamu Harmonize wakati yuko katika record label ya Wasafi aliweza kuchora tattoo ambayo ilikuwa ikionyesha sura ya msanii Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake kipindi hicho, lakini sasa hivi sio bosi wake na sasa hivi anamiliki record label yake mwenyewe ya Konde Gang. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu ambaye bado hujafanya hivyo uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka hapa hapa ndani ya channel yako pendwa ya Bongo Trend. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.